Washiriki wote wa Sabato kote duniani tunawakaribisha tena katika kanda hii ya nne ambayo inaangazia masaibu na mateso watu wa Mungu wanayoyapitia katika Kenya Coast Field, yani KCF, kanisa la Wasabato eneo la pwani ya Kenya. Na katika kanda hii tunaiita jina Kilio cha Haki. Tunalia haki itendeke kwa sababu ya masuala haya yote ambayo yamejitokeza, lakini kufikia sasa hakuna hatua ya maana ya viongozi wa kanisa ambayo imechukuliwa. Ndio sababu tunaita Kilio cha Haki. Na katika kanda hii tutaangalia mambo matatu. Number 1, tutaangalia clips zile zilizotangulia. Number 2, tutaangalia kuhusu Pastor Makori ambaye ndio kiongozi mkubwa wetu pale Union. Number 3, tuangalie mambo yanayojiri hivi sasa. Moja kwa moja tunaenda katika agenda number 1, agenda item number 1 ambayo inazungumzia kuhusu ile clip ya mambo ambayo tuliweza kuyazungumza pale nyuma. Mambo yaliyoko hivi sasa ama ripoti iliyoko hivi sasa ni kwamba imethibitishwa mambo yaliyozungumziwa katika klipu ile ama katika klipu zile ni ya kweli yote. Hakuna porojo hata kitu kimoja ambacho tumezungumzia pale. Kwa sababu gani? Kuhusu kuibwa kwa milioni 1 kwa Pastor Munene imethibitika kwamba ni ya kweli. Mpaka huyo Pastor Makori mwenyewe akasema Pastor Munene alipe, kumaanisha kwamba mambo ni ya kweli. Madai ya Pastor Munene ya kwamba amejaza wanawake kila mahali ambayo inajulikana, watu walienda na katika ile commission ambayo Makori alituma na wakashuhudia, watu wengi wakashuhudia, amewajaza wanawake kila mahali hata hapo kwa ofisi. Jambo hili limethibitishwa kwamba ni la kweli. Kuhusu Pastor Yeri, mambo ya Pastor Yeri ya kwamba yeye hata watu wengine wakashuhudia kule Malindi ya kwamba mshiriki alienda kwa mganga wakati akiwa na shida, pastor naye ameenda kwa mganga, wakaenda kukutana huko by mistake, wote wakashangaa. Mshiriki kukuja kwa kanisa amepata shida tena, anaambiwa endo kamuone Pastor Yeri. Akasema nikamuone Pastor Yeri ambaye tumeenda kukutana kwa mganga sote wawili. Huyo mshiriki akavunjika moyo na kanisa. Hayo maneno yamefanyika na ikathibitishwa. Mtu ambaye alimuona kwa ofisi kabisa ameleta mganga akaenda kwa hiyo commission na akashuhudia mambo mengi, akashuhudiwa kila kitu ambacho zile clips zimeongea, imethibitishwa ya kwamba mambo hayo ni ya kweli. Kuhusu mambo ya bad leadership na huyo Munene na huyo Yeri, yote yamethibitishwa. Kuhusu kupotea kwa pesa ambazo zimeibwa pale milioni 5 ambazo ni za nyumba ya Mtwapa, hiyo ofisi milioni 5 zingine wakalipa kinyume cha sheria. Hayo mambo yote hakuna porojo hata jambo moja. Swali ambalo mtu anaweza akajiuliza, kwa nini hakuna hatua ambayo imechukuliwa kufikia hivi sasa? Ndiyo sababu ya kanda hii. Kwa nini hatua haijachukuliwa mpaka sasa? Sasa tusikilize tunapoenda hiyo ajenda ya pili ambayo inamgusa Pastor Makori, ndio utajua sababu mwafaka kwa nini hakuna hatua imechukuliwa mpaka sasa. Na kuanza kuhusu swala la Pastor Makori ambayo ni item number 2, ni kwamba Pastor Makori aliposikia ile clip ya kwanza kupotea kwa pesa na zile kupotea kwa pesa Pastor Munene na pale kwa ofisi, Pastor Makori kile alichofanya alikuja mbio, alitoa ripoti kwamba anakuja Kenya Coast Field, sijui tena anakuja seminar. Amesikia habari huku kunaendelea watu wanalalamika, yeye akaja hapa pwani kufanya seminar mambo ya wanyama. Akaendelea kufundisha mambo ya wanyama mpaka akaenda kuulizwa na wazee, akaambiwa sisi we are not interested with these issues of wanyama, sisi tuko interested ya kwamba hapa kuna mambo yanaendelea mabaya ambayo yanahusiana na viongozi. Pastor Makori hapo akaanza kujibu kejeli. Kejeli Pastor Makori aliyoijibu akasema ya kwamba mambo hayo yote ambayo yanazungumziwa ni uongo. Imagine hajachunguza chochote, alafu anajibu tayari anasema ni uongo. Mpaka akasema pale Malindi ya kwamba tena mbele ya mimbari anasema ya kwamba tuliwaletea Pastor Yeri, tuliwaletea Pastor Yeri. Na kama huyo Pastor Yeri hamumtaki, nitawaletea mtu kutoka Nyamira. Hiyo ndio jibu ambalo alitutolea. In fact that is an insult. Yaani anatutukana, anatutusi. Kwa sababu tumemwambia kwamba kuna shida. In fact badala ya kuleta solution he is insulting us. Kutuambia kwamba sasa yani hapa ni kana kwamba ameona sisi wote watu wa pwani hapa. Na nikisema watu wa pwani silengi hati kabila fulani, hati natives of course. No, everybody ambaye anaishi pwani na amekombolewa na damu ya Yesu yeye ni mpwani. Hatuwezi kusema tu tunabagua. Pwani ni mahali ambako kila mtu anaishi hapa. So the word pwani ama the phrase ambayo tunatumia pwani si kwamba tunamaanisha hati Wagiriama ama nani ama watu gani. No, tunamaanisha watu wanaokaa pwani. Huyu Pastor Makori akasema atatuletea mtu kutoka Nyamira instead of addressing the issue, na hiyo tunasema kwamba ni matusi ambayo anafanyia watu wa pwani. Na jambo lingine ambalo Pastor Makori ambalo alilifanya kiasi cha kwamba unaona kabisa hapo ya kwamba kuna shida, alipoona sasa mambo bado yanaendelea, makali yanazidi, watu wanauliza, mpaka ikafika Union. Union ikamuuliza maswali akashindwa, ikatengezwa jopo la kuja kuchunguza ama commission ya kuja kuchunguza, yeye mwenyewe akiwa hataki mambo hayo yafanyike. Lakini baraza si la Pastor Makori, the majority win. Na sasa commission ikatengezwa ikakuja hapa. Na kitu cha kwanza ambacho huyu Pastor Makori ametufanyia makosa Ni kwamba kwa nini commission ije ichunguze mtu na abaki katika mamlaka? Pastor Yeri haku step aside, Pastor Munene haku step, walibaki katika mamlaka. Na ndio sababu commission hiyo ilipokuwa inafanya uchunguzi huo, waliweza kutuma watu huko kwa hizo mabaraza ili walete fujo. Nikitoa reference pale Kilifi, walituma kibaraka wao pale Kilifi ambao ni mzee pale Kilifi ambaye tunamjua. Mzee tunakujua hapo Kilifi. Ulitumwa na Pastor Yeri na Pastor Makori kuja kusumbua commission na kuleta madai yasiyo na msingi hapo na kuleta fujo na kutukana watu. Ambao huyo mzee tunamjua ambaye anatumiwa na Yeri kila wakati wakipanga mipango huko ya kuendelea kudhulumu kanisa. Na hayo ndo maneno ambayo tulikuwa hatutaki, manake angepewa kama compulsory leave, alafu achunguzwe vizuri na watu watoe ushahidi, ingekuwa ni sawa. Lakini Pastor Makori hapa amevunja sheria ya kanisa, amevunja sheria ya haki za kibinadamu, amevunja kila kitu kilicho cha haki. Kwa sababu anashinikiza, ni watu rafiki zake wanafanya mambo pamoja, hizi deals zote ako ndani, ndio sababu akafanya jambo hili na akashinikiza kilazima ya kwamba haki hataki iweze kujulikana. Wanatumia mamlaka yao kufunika mambo haya, ndio akatumia jambo hilo. Na commission hii tunashukuru Mwenyezi Mungu, washiriki waliweza kushirikiana na hao watu, na Mungu alisimama upande wa watu wake, wakaendelea japo ni kwa shida, lakini wakamaliza kazi hii. Na ripoti hii ya hii commission ilisemekana kwamba ilikuwa ni itoke after 1 month. Kufikia sasa mwezi umeisha, nothing. Na tena tulipokuwa tunafuatilia habari hizi, Pastor huyu Makori anaendelea akitaka kuthreaten na kuintimidate na kuuliza maswali mengine ambayo anathreaten hata wale commissioners, ambayo na maswali ambayo hayaeleweki. Manake kama aliwapa kazi wafanye, yeye angetulia wapewe report. Yeye anajaribu kuchimba ili wajue ni kitu gani wataandika hata wale commissioners. Kumaanisha kwamba Pastor Makori is not for justice. Yeye ako kidete kabisa akishirikiana na hawa mabwana ili kwamba hakuna haki isitendeke, waendelee kufanya mambo yao ambayo wanaendeleza nayo. Kwa sababu ukiangalia kwamba field zote zinasimamiwa na union. Field zote zinasimamiwa na union. Na sasa kama zinasimamiwa na union, hii minute ya kwamba itoke wapeane hii kandarasi ya kujenga ile ofisi ambazo milioni 5 zimepotea. Je, mnataka kuniambia Pastor Makori hakuwa anajua? Lazima alijua, kwa sababu lazima kila kitu likifanyike mpaka union iwe briefed. Kwa hivyo Pastor Makori alijua, na alijua milioni 5 zimepotea, miaka 6 amekalia hapo kwa kiti akijua milioni 5 za kanisa, za washiriki wa kanisa ambao wengine hata ni maskini kabisa, ambao hata uchumi wao ni duni, lakini wanasema wacha tumtolee Mungu, tusimuibie Mungu. Na hawa watu wanapoenda kupewa hizo pesa wanaenda kupora na hata hawajali. Kwa hivyo milioni 5 zikapotea. Nyumba ya Mtwapa, akaenda pale CCC, akaenda akadanganya washiriki kabisa, anasema ni wapi plot ya milioni 1 itanunuliwa, ili hali documents Pastor Makori ambazo ako nazo yeye mwenyewe zinasema walispend only 1 million. Hizo milioni 5 ambazo sasa walienda kukarabati baadaye kuonesha kwamba wamespend milioni 5, zile milioni 4 wakagawa huyo Makori, wamegawa na huyo Yeri na wengine ambao wako pale. Maana ni tabia zao. Na tumetoa katika kanda zile, tumesema hapa katika KCF ikienda kuchunguzwa vizuri, over 100 million zitapatikana. Watu walichukua, wameenda kununua mashamba, wengine wamefanya vitu zao, na Pastor Makori amekalia pale na hana suluhisho ambalo yeye in fact anataka kuleta pale. Zaidi ya yote, mambo haya yote yanapofanyika, hata hivi sasa amewaambia Pastor Yeri, Pastor Munene watulie. Yeye mwenyewe amesema kwamba atatumia powers zake yeye kama president na hakuna chochote ambacho kitafanyika. Ndio unakuta wameintimidate zile kamati zote, wanataka kudokta labda hata hizo commissioner wa threaten ili walete report friendly, wafanye vitu zao ambazo wanafanya, lakini vitu hizo hawajui kwamba tumechukua videos. Hizo vitu tumechukua vitu tunawaangalia vile wanavyoenda, lakini tulichukua videos, mambo hayo yote tuko nayo ambazo watu waliongea wakiwa wamesinywa na uongozi wa KCF ambao wameleta hasara kubwa. Hawa watu wameua karibu kila idara, mashule wameharibu, pesa washiriki wakichanga badala ziende kwa mashule, viongozi wameweka wasimamie. Hasa kiongozi kama ameniweka nisimamie mashule na hakuna pesa hapo, pesa zikichangwa wanazikula, hizo shule zitaendelea vipi? Hata viongozi ambao wamechaguliwa kusimamia hiyo watasimamia vipi ikiwa pesa hizo zinaporwa pale? Hata sasa hivi tumesikia kwamba wana mambo ya mchango ambao wanaendelesha, ili hali pesa hizo zinaendelea kuibwa, ambao tutaongea huko mbele tukiwa tunaendelea katika masuala haya. Kwa hivyo yeye ako kidete kabisa ili sasa arudi pamoja na wale viongozi wake. Ndio amewaambia watulie, na ndio unakuta hapa hakuna chochote ambacho kinaendelea hivi sasa. Hizo vitu zote watu kuhangaika kwenda huko, washiriki kwenda kutoa mashahidi, yani zote Pastor Makori amechukua, amekunja kunja, yani kama vile mtu anatumia toilet paper, ametupa huko na anasema so what? Yani it is like wanasema this church is ours, we can do anything we want, mtatufanya nini? Hiyo ndio sababu ambayo wanafanya. In fact hizi vitu ambazo zinaendelea, hata serikali ya kidunia yenyewe haiwezi kukubali vitu kama hizi zifanyike. Uhuru Kenyatta, I'm very sure he cannot allow such things to happen in his government. Alikuwa amechukua hatua kitambo. Biblia imetuambiaje? We are the light of the world. Zaidi ya yote, sisi ni kanisa la masalio. Nyinyi hamuoni ni aibu hii ambayo inaendelea katika na viongozi hawa na huyu Pastor Makori akiwa yeye ndiye kiongozi ambaye anaendeleza katika masuala haya. Hata ukiangalia kwa hivi sasa masuala hata ya zaka, Masuala ya zaka na sadaka imeshuka to over a tune of 3 million imeshuka. Ambako ingekuwa ni pastor ambaye ni pastor pengine angekuwa ametuma kwa district ama kwa station na zaka imeshuka, ingekuwa ameitwa kitambo. Lakini wataita nani? Na hao ndio wamesababisha washiriki wamevunjika moyo. Washiriki wamevunjika moyo. Zaka wanasema namtolea Mungu ikafanya kazi ya Mungu. Watu wanaenda kununua mashamba, wananunua magari, wengine wanafanya starehe za kulipia wanawake na vitu zingine, na hakuna hatua ambayo inachukuliwa. Wamezoea kuiba kila wakati pale, ambayo ni desturi yao ambayo inaendelea pale. Kwa hivyo haya maswala ndio tunasema, hata ukiangalia Pastor Makori, yeye katika uongozi wake hata huko Nairobi ndio wakati ule kulikuwa na fujo, yani fujo East Union imekuwa na fujo hata kuanzia pale Nairobi, sijui mizozo huko. Yeye hatatui mizozo kwa sababu ni mtu ambaye akitarget vitu zake hana haja ya kusikia la mtu, hana haja ya ushauri wa mtu. Ndio unakuta mizozo kila mahali. Ni wakati wa Pastor Makori ndipo hata kanisa limepelekwa kotini na tukaibika KTN wapi, Citizen, kila mahali. Kanisa la Sabato likaibika vibaya, ambako jambo hilo lingefuatwa vizuri, hilo jambo halingefikia huko. Maana sisi we are the light of the world, ambako tungekaa tungasolve in a Christian like manner character, na hizi maneno hazingefika kule. Lakini unakuta hata hapa pwani wao wako radhi iende kotini, wako radhi, in fact hao bwana wako tayari hata kuua mtu, they are ready even to kill, lakini hiyo kiti wasipoteze. Kwa nini wako tayari mpaka kuua? Wako tayari kuthreaten watu, wako tayari kuharibu kila kitu, kuhujumu kila kitu na kufanya na hata washiriki wao wakajua hata in fact ni washiriki gani na gani wanafanya, they can even kill them, excommunicate them na kufanya vitu zote hizo. Kwa sababu gani? They are benefiting something, it's a cartel ambayo wamejipanga ili kuharibu hapa. Na tumejua kwamba cartel mkubwa number 1 is Pastor Makori, na ndio tunauliza kwamba tunaomba msaada hata katika sehemu zingine, tunaomba msaada kule South Kenya Conference, Nyamira Conference, CRVC Conference, Central Conference na hizo fields zingine zote tuweze kushirikiana ili jambo hili tulikaweze kutatuliwa, kwa sababu hawa kama hawatachukuliwa hatua mpaka warudi tena. I'm telling you, hii Kenya Coast Field ukiangalia hizo conference zote ambazo nimezitaja zimezaa, lakini Kenya Coast Field tangu sijui 1980 sijui 86 mpaka sasa bado itabaki kuwa field, na inabaki kuwa field kwa sababu watu na mamilioni ya pesa na auditing report hizi wako nazo. Pastor Makori anajua, lakini amejaribu kwa njia zote na kwa mamlaka yake afunike washiriki wasijue, ili waendelee kufanya mambo yao mpaka wachaguliwe, warudi pale tena ili waendeleze mambo hayo. Ukiangalia katika mambo haya yote yamefanyika, Pastor Makori hata badala ashughulike na haya maneno, yeye mwenyewe hata amepanga kuja pale Watamu ili aje aogelee na tume yake, aogelee na watendakazi wa union. Wanakuja pale kuogelea, waone wazungu vile wanaogelea baharini, waenjoy, hawana shida. Wanasema watu wa pwani ni wajinga, hawezi kutufanya chochote. Kwa hivyo wataongea, watatufanya nini? Sisi tukiwezekana tutamanipulate na tutarudi tena katika maofisi. Kwa hivyo hii njama Pastor Yeri, Pastor Munene, Pastor Makori wamepanga na wameapa ya kwamba hakuna chochote ambacho kitafanyika. Na mtu wao mkubwa ambaye amewaambia wasifanye wasiwasi wowote ni Pastor Makori. Ndio sababu tunauliza pastor wetu mpendwa, Pastor Ruguri, ambaye tunakuenzi, tunakupenda, katika pastor yule ambaye ana hekima zaidi katika sehemu ya division, maana ameongoza kwa muda mrefu zaidi pale division na mambo yanaenda vizuri. Tunaomba huyu Pastor Makori achukuliwe hatua, hata si mambo ya kuchunguzwa, maana hizi mambo ni za kweli, na hata yeye mwenyewe amedanganya. Hata labda mkimuuliza huko anawadanganya, anawaambia mambo yako sawa, lakini hayako sawa, hajatatua chochote. The guy is very arrogant, the pastor is very arrogant. Anajibu watu vile anavyotaka, na anasema kwamba yeye alituletea Yeri na atatuletea mtu wake huko. Kwani tumemwambia sisi atuletee mtu? Tumetaka atatue hii tatizo ili pwani iendelee, izae pia iwe conference, tuzae field nyingine na sisi tuweze kuendelea. Lakini hawa kama hawatachukuliwa hatua, hii mambo yote itapotea, kwa sababu hawa watu wameapa ya kwamba kivyovyote vile hakuna kitu ambacho kitaendelea hapa. Hakuna kitu ambacho kitaendelea hapa katika sehemu ya pwani. Hata hiyo treasurer hapa, treasurer alitumwa hapo kuja to curb such issues, ili aje azibe hizi vitu ambazo zinaendelea mamwanya zote. Lakini angalia tangu aingie hapo, walitoa yule treasurer mwingine ambaye ni Pastor Mbugwa, ambaye ni Elda Mbugwa, wakamtoa pale kwa sababu na tuhuma kama hizi hizi. Na sasa huyu ambaye ameingia hapo sasa imeenda to a tune of over 100 million watu ambao wanadaiwa pale. Kazi yake ni nini? Kazi yake mwanzo ni kumistreat pastors, ama pastor wenyewe wanalalamika hapo, lakini hazuii chochote. Yeye mwenyewe sasa ana mashamba kila mahali. Alikuja mwembamba kama sindano, saa hii amekuwa kama kupe. Amejaza kwa sababu pesa. Amekuja kuona culture hapa ni kuiba na kujipanga, kama vile watu wanasema kwa serikali za dunia maisha ni kujipanga. Kujipanga ni nini? Ni wizi. Wanaibia washiriki, maanake wanajua washiriki hata wakiuliza uliza wanasema mambo ya kanisa ni mambo ya Roho Mtakatifu. Kwa hivyo Roho Mtakatifu ndiye ana sanction wizi. Basi afadhali serikali ya dunia inatuma polisi kuliko sisi tunasema ati ni Roho Mtakatifu, na ili hali sasa tunatumia Roho Mtakatifu tukiibia washiriki. Hii ndio sababu Yesu alipokuwa hapa duniani alikemea viongozi kama hao, kwa sababu ni unafiki mtupu.
Ambako tunavaa mavazi ya kondoo, lakini ndani tunaibia washiriki, na hata sisi ndio waizi wakubwa kabisa. Viongozi wa kanisa ndio waizi wakubwa kabisa ambao wanaibia washiriki, hata afadhali serikali ya kule duniani. Na ndio sababu hawataki kuchukua hatua, wanaibisha kanisa la Mwenyezi Mungu. Hili ni kanisa la Mungu ambalo we are the light bearers on earth. Kwa nini vitu kama hizi? Ndio sababu tunamuuliza Pastor Ruguri. Sio watu wote najua katika kanisa, sio viongozi wote katika kanisa ni corrupt, lakini wako wachache ambao wamehijack, ni macartels ambao wana portray kanisa in a bad image, kama Pastor Makori, Pastor Yeri, Pastor Munene. Sasa wamegang up kuintimidate watu ili mambo haya yote wanaendesha na wazee fulani fulani, sio watu wote, watu wamewagundua wazee fulani fulani na mapasta. Pastor Makori hivi, Pastor Yeri anazunguka kila mahali akidanganya mapasta wengine, akiwaahidi vyeo kwamba wamchague tena arudi. Hiyo maneno ndio wanafanya, na Pastor Makori kwa sababu anataka delegation ya hapa Pwani waende wamchague huko, ndio sababu anajua Pastor Yeri akiondoka pale hatapata support hapa. Ndio sasa anataka kumtumia pastor huyu Yeri ili sasa wapate labda delegates wao waende kule Nairobi waweze kujichagua tena warudi. Ndio sababu ameapa, amesema kivyovyote vile hakuna lolote litafanyika. Na sisi tunasema ile haki Pastor Makori, wewe Pastor Makori kwanza, wa pili Pastor Yeri na huyo Pastor Munene, you should step aside. Nyinyi wote mchunguzwe, wachunguzwe hao watu, kwa sababu wakiachiliwa hapo, I'm telling you, ile hasara kanisa itaingia. Ile hasara kanisa itaingia. Na mtu ambaye anasikia sauti na ignore hii sauti, na ni maneno ya kweli yote, hizi clip hakuna porojo hata moja. Kama wewe utafanya kiburi, hata unaongea tu vitu zako hapo na hata hutaomba na hutafanya chochote na hutachukua hatua na ukaombea jambo hili na hata tukachukua hatua, I'm telling you, Yesu akija mtakuja kusema laiti tungalijua. Kwa sababu hii hujuma na hii wizi ambayo imeendelea Kenya Coast Field ni kitu ambacho imeathiri kazi ya Mungu hapa, na Mungu hata mbinguni hana radhi na mambo yanaendelea. Ndio sababu tumetoa klipu hii ambayo ni ya 4, and we demand in the name of our Lord Jesus Christ the justice of heaven to prevail. Na hao watu wa step aside ili sasa wachaguliwe viongozi wengine. Hata si lazima wangojee session. Session ya kazi gani? Hawa watu wangekuwa kwa nyumbani kitambo sana, kwa sababu ushahidi wote umetolewa na mambo ya kweli. Huyu Pastor Makori, hata kama unakuja hapa Pwani ujue tunajua, na hii clip uipate, na kama hutachukua hatua na uje ogelewa tamu unarudi Nairobi, basi ujue hata hutakuwa na amani maishani mwako. Na tunauliza kwamba wale watu wengine huko conference zote tuungane, Pastor Makori huyu achukuliwe hatua kuanzia pale Nairobi, kwa sababu ndiye kizingiti ya maendeleo ya kanisa la Sabato katika East Union. Kwa hivyo tuna demand ya kwamba Pastor Makori a step aside na hao wengine wote hapa Pwani, ndio Pwani pate viongozi wema wazuri na kazi ya Mungu iendelee mbele. Bwana aweze kuwabariki sana wote ambao wamesikiza kanda hii, na tushirikiane pamoja katika kuchukua hatua. Si kusikiliza tu na kukaa, no, tuombe na tena tushirikiane kuchukua hatua. We should be vigilant.